Yes, of course, mimi ni Twali, karibu kwenye mahojiano yangu na Muzo Furniture. Tutapiga na story tueleze namna ambavyo anauona mchezo wa marejeano ambao utachezwa siku ya kesho katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Young Africans watawakaribisha El Merreikh ya Sudani, mchezo wa marejeano. Mechi ya kwanza 2-0 Yanga alishinda pale Kigali. Sasa ni mchezo wa marejeano, mchezo ambao Yanga wanaenda kwa historia kuingia group stage. Kama watafanikiwa kushinda ama kupata sare ya namna yoyote, watakuwa wameingia group stage kwa zaidi ya miaka 23, itakuwa kwa mara yao ya pili. Lakini pia heshima kubwa ya mchezo huu wameupa Ki Day, kwa maana ya Aziz Ki Day. Watu watavaa vinjunga pale, vipensi, kuhakikisha kwamba safari yao inakuwa inanoga zaidi kuelekea katika group stage. Tuko na Muzo. Muzo, mambo vipi?
Kama kawaida.
Shwari?
Fresh mwana.
Mguu upo wa kuvalia kinjunga?
Mimi na mguu wa pensi bro. Upo mguu upo umejaa tele.
Kinjunga kitatulia
Kitatulia kitakaa.
na mafuta tawaka.
Watu watasema.
Sawa. Mnaenda katika mchezo wenu wa mwisho kutafuta tiketi ya kuingia kwenye group stage. Kwanza kupewa jina la Ki Day kwa maana ya Aziz Ki Day. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga mnalizungumziaje hili jambo na uvaaji wa vinjunga kwa maana kumsupport Stephane Aziz Ki?
Kwanza kabisa ningependa kutafsiri maana ya funguo. Watu wengi sana najua funguo ni kitu ambacho kinafungua. Kwa hiyo tumeamua kuupa mchezo jina la funguo kwa sababu tunataka kufungua Afrika Mashariki kuchukua sisi kombe. Yaani haijawahi kuchukuliwa na timu za huko Afrika Mashariki. Sasa ndo tunataka sisi msimu huu tuchukue hilo kombe la kimataifa. Kwa hiyo sisi tutafungua. Ndio maana sasa hiyo mechi ndo ufunguo. Tunachukulia kama ufunguo wa kuchukua kombe. Lile sisi tunafukuzia kombe lile. Kwa hiyo ndio maana tukaamua tunaita funguo Key Day.
Mnaenda na vinjunga. Kuna watu wanasema mnaenda kutembea uchi, unaenda kuwaambia?
Mpira ndo unavyochezwa. Wapo watu wanacheza ile michezo gani ile, hata mieleka wamevaa vichupi tu, lakini wewe muangalie alivyovaa, unaangalia kitu anachokifanya. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kitu anachokifanya. Umeona, na tunaamini kinachofanyika ni kizuri. Kwa hiyo tuna support.
Sawa. Mchezo wa kwanza mmeshinda goli 2-0. Huu ni mchezo wa marejeano. Ukitizama timu yako ya Yanga itaenda kesho kushinda tena huu mchezo?
Imagine nakuuliza swali naye mtangazaji. Imagine mtu anakuja kwenu, nyumbani kwenu, baba yako amekaa pale, mama yako amekaa pale, dada zako wako pale, kaka zako wako pale, anakupiga vibao viwili na anaondoka. Je, ukienda kwao itakuwaje? Yaani na maana utakula vile vibao mara tatu. Kwa hiyo wanaenda kula sita. Yaani 2 mara 3 6 dozi.
Watu bado wanaamini kwamba mchezo hujaisha na watu wanaamini kwamba El Merreikh sio mnyonge katika mchezo huu. Una comment gani?
Bado hawajasema na watasema. Iko hivi. Umeona hii msimu uliopita shirikisho tuliingia mpaka tukacheza finali. Kila timu tulikuwa tunacheza nayo wanatuambia ni timu mbovu. Si unanielewa? Sasa hivi tunataka baada ya kushinda huo mchezo Simba wao watupangie mchezo tucheze na nani mzuri ili tumfunge, wajue kwamba Yanga anajua kuliko Simba. Na sio Simba tu, timu nyingi za Afrika Mashariki. Ndo tunataka watupangie mechi inayokuja, wapange wao tucheze na kina nani, maana kila tunacheza naye mbovu. Wao wanaenda kule wanakandwa, dakika za mwishoni mwishoni wanarudisha, na huku ndo wanakuja kukandwa kweli sasa.
Kwa Simba huko atapoteza mchezo.
Huku watapoteza, watafungwa goli 1-0 huku. Lakini sisi Yanga tunalichukua kombe. Kwa hiyo na tukishinda huo mchezo wao sasa watupangie tucheze na nani? Maana sisi tushacheza na wote tunawafunga. Tupo kwenye kiwango bora sasa hivi. Kwa hiyo na mimi niseme tunaenda kushinda na tunaenda kuchukua kombe.
Unatabiri mechi inaenda kumalizika kwa goli ngapi kwenye dakika 90?
Kuna goli 6. Goli za Aziz Ki ziko 2. Msonda goli 1. Zouzoua goli 2. Na Mzize anaenda kufunga goli 1. Zinakuwa zimekamilika goli 6. Tunafunga Uwanja tunafunga kitabu magoli 6. Na wao wafunge vilago waende zao. Alafu au Simba tupangie ni timu gani tucheze nayo na tuifunge, au ambao ishawahi kuwafunga wao, sisi ndo tuifunge.
Yanga wamesema kama watafanikiwa kuingia kwenye group stage watafanya sherehe. Simba wanawacheka, wanasema wao wanawashangaa nyinyi kufanya sherehe kuingia group stage. Siku mkiingia robo finali si mtasababisha dunia ipinduke pinduke. Una nini la kuambia watu wanaozungumza hivi?
Watu wanaozungumza hivyo ni washamba kwanza, hawajui mchezo. Unajua amsha amsha na sherehe ndio inafanya hata wachezaji kuwa motivate kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kama tukufanya sherehe tulivyocheza fainali ya shirikisho, kwa nini tufanye sherehe wakati tunaingia kwenye makundi? Maana yake ni kwamba tunataka kufanya vikubwa zaidi ya msimu uliopita. Kwa hiyo imaanishi tukifanya sherehe eti ndo tuna hii kwenye makundi ndio yani tuseme kwamba tunakuwa hatuna uwezo wao eti kwa sababu wao wameshaenda mpaka kwenye makundi, wamecheza mpaka robo finali. Hapana. Umeona bwana, sisi tumefanya makubwa na hatusemi na tuongee. Unajua siku zote mtu anayejua huwa yupo kimya. Ukiona watu huyo hajui. Yaani hata kwenye maisha ya kawaida, ukiona mtu anaongea sana, huyo hajui. Yule mpole yule ni yule ambaye mzanii, umeona, na ndo anajua. Kwa sisi Yanga ndo tulivyo, tunaacha anaongea anaongea anaongea, imo imo. Yaani ndo hivyo yani ilivyo. Kwa hiyo tunaacha ongea, lakini sisi tunajua malengo yetu.
Kwa hiyo ile kivumbi na jasho ikitatimka Chamazi.
Cha kutosha yani kivumbi na jasho kitatimka cha kutosha. Na sisi tupo tayari kuisapoti timu yetu, na ndio maana nimeandaa tiketi nyingi sana kwa ajili ya huo mchezo. Nimenunua tiketi nyingi sana kwa sababu mimi ni Muzo Furniture, mimi ndio ni mtu ambaye na support sana michezo. Na sio michezo tu ya mpira, hata michezo ya ngumi. Shabani Kaoneka ulimuona alikuja hapa, nimempa mkataba kunitangazia biashara. Akina Mfaume Mfaume ni wanangu na pia na support kwa njia moja au nyingine, na wao wananisupport. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye na support kwenye jambo la sanaa na michezo, ndio nilivyo. Na pia mimi ni kijana mdogo mwenye hela ambaye na support hata watu wengine ambao ni wakubwa, sijigambi, ila natoa motivation kwa sababu kuna watu wana pesa na bado hawasupport watu. Umeona? Of course na sisi tumepitia hizo wakati tunajitafuta sana, tumepitia hiyo.
Simba wamezindua wimbo wao unaimbwa tulizani wana kumbe wasichana kwenye vikao vyao wanatusema sana, wamebugi wamekanyaga chini kuna moto kanyaga. Baada ya wimbo huo wa Simba, una comment yote juu ya wimbo wa Simba?
Na comment, siwezi kukosa comment bwana. Siwezi kukosa comment. Ukiona mtu anaimba sana taarabu, jue kuna sehemu umemshika. Kwa hiyo wanaona kuna sehemu ameshikwa. Ndio maana taarabu zinakuwa nyingi. Ndio maana ukishampiga mtoto ambaye umemweza, utasikia nitakuja tena. Wewe kwanza uniwezi, liangalie kwanza limejaa sana, lina mwili mkubwa. Sijui unanielewa, ndio kitu anachokifanya. Wanaona huku ameshindwa kwenye mpira, waingie kwenye taarabu sasa. Kwa hiyo waimbeni na bado watasema mpaka waseme
Kwa hiyo Simba sasa hivi wanaimba taarabu.
taarabu. Umeona bwana, taarabu na vile vigoma vile wanavita vile vigoma vile vya mtaani vya Uruguay. Ndio wanaimba sana hizo.
Chamazi hiyo Jumapili wamesema wanataka kuonyesha watu namna ya uwanja wa Chamazi wanatakiwa kutumika. Baada ya Jumamosi au Jumapili watafundisha watu namna ya kutumia uwanja wa Chamazi. Kuna nini la kuambia?
Kuhusu kutumia uwanja, unaweza ukatumia uwanja kwa mambo mengi. Hata Diamond mwenyewe akiamua anautumia uwanja. Kwa hiyo kutumia uwanja hiyo ni kawaida. Sisi tunataka wacheze mpira. Wao wanasema, wangekuwa wanasema tunaenda kucheza mpira kuonyesha watu wanavyocheza mpira, tungesema sawa. Lakini wanasema wanaenda kutumia uwanja. Bye, tumieni uwanja. Sisi tunaenda kuonyesha watu wanavyocheza mpira. Wao waende wa kuonyesha watu wanavyotumia uwanja. Afu tuone sasa kwenye mtumiaji uwanja na muonyeshaji mpira nani atachukuliwa au nani atapendwa zaidi.
Wanasema mechi yao kutakuwa na mapashipasha yale mekundu yatawashwa kama Arabuni vile uwanja mzima. Uwanja mzima wanataka uwe mwekundu ili kuonyesha kwamba timu yao ndio inacheza. Lakini pia wanasema kwamba Mechi yao ndo mechi yenye mvuto zaidi weekend hii kuliko mchezo wote. Una comment gani?
Nakupa kitu kizuri. Hiki kitu iko hivi, wanasema funguo inayofungua kila kufuli, hiyo funguo hupendwa sana, lakini kufuli inayofunguliwa na kila funguo huwa haipendwi. Sisi unanielewa? Kwa hiyo wao tunawachukulia kama kufuli inayofunguliwa na kila funguo, alafu sisi sasa ni funguo inayofungua kila kufuli. Ndio maana tuna mchezaji anajiita Aziz Ki na sisi tunamuita Ki, funguo.
Wao
Ni kufuli inafunguliwa na kila funguo. Sisi ni funguo, tunawafungua mpaka wao.
unatamani kuona wakishinda mchezo wao?
Natamani, lakini sasa nasikitika haitokuwa hivyo. Natamani kuwaona nashinda huo mchezo kwa sababu pia na Tanzania itakuwa kwenye viwango ambavyo ni vya kimataifa, itakuwa kwenye viwango bora, itapanda chati. Lakini sasa nasikitika kwamba hawatoweza. Umeona? Yani kitu ulichoniuliza ni sawa sawa. Umeona? Ni sawa sawa mtoto amezaliwa leo, unaniuliza kwamba unatamani kumuona mtoto leo anatembea? Nitakujibu hapana, au nitakujibu ndio natamani kumuona anatembea, lakini hawezi. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviwezekani. Ndio natamani Simba afanye vizuri na achukue kombe, lakini nasikitika kwa sababu hawezi. Ni kama mtoto aliozaliwa leo mforce atembee au aongee. Haiwezekani.
Sawa. Zungumza na mashabiki wa Young Africans kule.